Sasa sisi hapa tumekuta tuna jambo moja.
Jambo gani?
Yaani sasa unavyotuagizaga tuende dukani au gengeni au sokoni au tukitoka kwenye mizunguko yetu yoyote ile tunakutana na kijana. Yaani huyo kijana kila siku lazima atufuatilie.
Kijana kiasi kijana shida yake kubwa haswa kwenu nyinyi ni nini?
Hatujui.
Kwa hiyo anafuatilia tu.
Ndio.
Mkienda dukani nikiwaagiza, mkitumwa sehemu fulani, yeye ni kazi yake kuwafuatilia nyinyi.
Ndio.
Kwa hiyo anaonekana na ulaki ni kuna kitu anakitafuta kutoka kwenu, si ndio hivyo?
Inawezekana. Maana yeye anatufuatilia mpaka tunavyoingia ndani kabisa, ni mlangoni.
Mara mwisho ulikuwa lini?
Mara mwisho hadi jana anatufuatilia yani.
Na wewe pia, si ndio?
Ndio.
Sasa sikia niambie kitu kimoja. Yeye anaendelea kufuatilia, si ndio?
Ndio.
Nyinyi mwacheni. Nyinyi mwacheni anafuatilia, afu siku nikimkuta tu getini pale nitamwonyesha mchema kuni.
Aya.
Sawa, hamna shida, lakini yeye haoni, lakini anaishia kwa mbali anatuchungulia. Anatuchungulia tunavyoingia, tukiingia yeye anageuza anaondoka.
Basi sawa, limeisha. Siku nyingi ukitaka karibu mnanitonya. Karibu unamtuma taula anakuja ananitonya. Akishanitonya tu mimi nakuwa nasogea eneo lile lile la getini. Afu habari yangu ataipata.
Mm. Azijui show zako
Hazijui hata kidogo yani. Namuonyesha show show yani.
ulivyompiga ule mwanajeshi mpaka leo ana adabu.
Basi sawa, kwa hilo haina shida ndugu zangu. Kwa na amani, sawa?
Sasa yetu utaoa lini?
Hiyo swala ya kuoa bwana, Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua bwana. Kuoa mimi naoaje wakati vizuri kila siku nazidi kuzaliwa. Hao mtaki ni muendelee kuishi na kaka yenu kama hivi tunafurahi nini family.
Hata ukiona wifi bado tutaendelea kufurahi,
Sasa ningeleta wifi wenyewe si mtaanza kugombana naye ni wenyewe viswaswadu nyinyi.
tutakuwa tunampenda au vipi dada?
Tunampenda fresh tu.
Eh, wewe mlete.
Tajitahidi. Niachie nitaifanyia kazi. Sawa?
Si wenyewe tumemisi kuitwa mashangazi.
Nataka kwa hiyo nataka mashangazi mizaizaa yani, si ndio?
Ah, ah.
Hatujamaanisha hivyo.
Kwa mimi siku shangazi kitu gani?
Sasa si utaoa?
Ndio nitaoa, nikishaoa wifi atakuja nitapata watoto, kwa hiyo nataka na nyinyi
Tunaita mashangazi mashangazi.
Sisi tunataka hivi.
tusaidiana kulea, si ndio?
Eh,
Basi sawa. Haina shida, nimepita hilo, nitaifanyia kazi, swala la kawaida yetu. Sawa. Basi mnaweza mkaendelea na shughuli zenu.
Sawa, hamna shida, leo utuagize.
Leo labda mimi nilikuwa namu ya juisi ya matunda, lakini sidhani kwa mida hii, labda baadaye baadaye hivi. Sawa. Kwa sababu
Hamna shida, na sisi tuofa siku moja moja dada zako.
niwatoe.
ndio.
Napenda kutoka nye.
Eh, afu hivi bichi kumechangamka.
Hapo wewe ndio usikii sana wewe. Bora hata mwenzako wewe, lakini wewe ndio unapenda penda sana.
Mimi najua kuogelea.
Ushambenga. Wewe unajua kuogelea na ushaogelea bahari gani? Bahari ziko ngapi kwanza?
Mimi najua kuogelea tu.
Basi sawa, haina shida. Mimi ipo siku nitawaambia mjiandae. Tutatoka twenda kwenye.
Niambie mwanangu.
Fresh, niambie ndugu yangu.
Na matatizo ya macho sasa hivi kidogo da.
Bwana, unajua mvumbi sana. Si unajua ndugu yangu.
Vumbi mwanangu, vumbi unajua pale maskani ndio kaaga pale. Vumbi linatupiga sio mchezo yani.
Eh.
Sasa ujue da, kwanza pole ndugu yangu, maana ndo maradhi yetu wanadamu, si unajua.
Hamna noma. Eh, yani sasa unajua hiki kizazi cha safari hiyo wanasema kitaondoka kwa maradhi.
Eh bana, sikia kwanza kitu kimoja. Mimi nakuita hapa ndugu yangu, unajua kama wewe kama bro, sawa?
Eh.
Bwana, mimi kuna malalamiko nimepata kutoka kwa wadogo zangu.
Mm.
Wadogo zangu wanasema kwamba kila nikiwatuma, nikiwaagiza au wakiagizwa hapa, kuna mtu anakutana naye njiani na anawasumbua sana. Yaani design fulani kama anawataka. Hilo swala mimi kwangu inaniuma. Alafu wadogo zangu bado wanaishi.
Ah, yani mshikaji anakuwa shemeji yani.
Ah, hey, shemeji akili kwa sasa hivi sasa.
Eh, fresh mbona hiyo fresh sasa wewe unadhani wewe katika akili yako au dada zako utatembea na wewe. Unajua nataka nikwambie kitu kimoja, ukishakuwa na dada, yani kubali chochote kinaweza kutokea. Ukishakuwa na dada tu. Kwa sababu hata mimi wewe unadhani yule sister yangu mimi sasa hivi yuko wapi? Sister yangu sasa hivi ameolewa na yuko kwa mume wake, umeona? Kwa hiyo hizi harakati kama hizi mtu kumfuata dada yako si kumfuatilia dada yako, mimi naona mbona ni vitu vya kawaida tu, sio vya kujaji sana, vya kumind yani.
Ah, hebu nisikilize basi. Nisikilize basi, sema cha upumbavu basi. Mimi nakuta mtu mzima afu kitu gani sasa? Mimi nataka kunishauri kitu kueleweka. Masuala sio dada sawa, lakini alifanye kuna shemeji bado wala soma.
Ah, sasa uko unataka nikushauri vipi?
Yaani ushauri wangu mimi kama wewe kaka, si ndio hivyo eh?
Eh, nakusikiliza.
Ikiwezekana kama tumwekee tigo fulani yule jamaa. Eti hawa
Ah, yani tumwekee tego labda tumdake alafu tumuozeshe ndoa ya mkeka au?
sasa kuozesha mimi sina bado wanasoma dogo zangu eh, sio kuwaozesha. Kuozesha kitu gani? Sasa mimi Muislamu nitaozesha, lakini bado kwanza nia yetu sisi yule akiingia kuna wenzetu sisi tumkanyagie.
Ah, yani wewe ulikuwa unataka yani lengo lako kwamba huyu tumzuie huyu mtu asiwafuatilie dada zako.
Yaani akiingia ni sawa.
Sasa wewe utamuoa wewe, huyo dada yako au dada zako utaoa wewe, ndio pointi.
Wanasoma bado nitaoa kitu gani? Mbona kwa somo leo bro? Ah.
Bwana.
Afu je, rangi nyeupe si unakuga nini rafiki yangu hapa?
Wanasoma ngoja kwanza, wanasoma watachukua muda gani kwenye masomo?
Bado Mungu atawajalia atafaulu form 4, kisha form 4 atakwenda kusoma advance advance, ataenda mpaka chuo huko. Vipi?
Sababu watakiwa waolewe hao bwana, kwa sababu unajua shida yao moja kwamba wasipoolewa wanaletaga mimba za ajabu ajabu ndani pamoja na maugonjwa haya, magonjwa maradhi maradhi.
Ah.
Kwa hiyo bora waolewe
Hapo ndo umeongea point. Hiyo ndio point sasa. Hapo sasa utu uzima utakuweza. Maana pale utu uzima utakushinda. Hapo utu uzima utakuweza.
Sasa hapo point iko wapi?
Point yangu. Mimi nataka nimwadabishe huyo jamaa.
Ah, kwa hiyo namuhisi yeye ndo anaweza kuwapa mimba hawa.
Yaani anaweza kawaharibu wadogo zangu.
Kuharibu wadogo zako.
Kwa sababu sio kufuatilia hilo, ile fuatilio limezidi sasa. Kukerana sasa.
Sasa mimi point yangu iko matukio nayaweza, kwa sababu mimi matukio nayaweza. Wewe mwenyewe ukinitizama tu unavyoniona hivi, mimi noma na noma na wewe noma eh.
Bantamu hilo hapo sina kuona. Kumbe je.
Sasa wewe matukio unayaweza, sio unakuja kumtoa mtu nampiga mtu finga na mtoa macho hivi unayaona macho kabisa unaanza kutapika.
Baridi. Nisikilize basi Sharukani.
Mimi sitaki uje utapike yani.
Sharu, nisikilize basi.
Eh.
Fanye jambo. Kama ile tunamflotisha chini fresh.
Mimi haina shida, wewe cha kufanya fanya mipango yako. Nicheki kwenye simu. Mimi nakuja muda wote, mimi sina tabu, mimi si niko maskani sasa hivi sina issue yoyote. Mimi nakuja tu.
Baridi limeisha hilo.
Lakini sio unaniita tu kwenye shida tu. Sometimes unapigaga mipilau yenu humu, sisi tunasikia miharufu kule.
Ah, mara mwisho tupiga biriani hapa tumelisha hapa, tumekuja.
Mkipika mipilau tunaitana. Ndo tuitane, sawa, lakini mara mwisho wenyewe miezi mitatu nyuma iliyopita mimi nimechoka.
Sasa kumbe
Mimi natakiwa ni ile yaani hapo kwa maskani yako mwanao, sisi tuko hapo nje hapo. Watakuwa kila mchana ni sisi tuwe hapa tu tunakula, maisha yaendelee.
nisikilize basi kwanza, nisikilize ndugu yangu.
Wewe ujue maisha safi ujue.
Ah. Hebu acha matusi bwana, maisha safi nani bwana?
Na nakwambia maisha safi, mimi naondoka.
Sikia basi limeisha au vipi?
Limeisha wewe mimi ni cheki tu.
Alo nyingi.
Wewe ni cheki au mtume hata mtu pale maskani akija mimi ananikuta.
Baridi, simu ziite.
Ushanipata? Ah, sasa sio tunafanya umafia unaanza oh mwanangu tukamuulie nje mimi sitaki.
Bro, Kidali mtumbadi, bantamu hilo hapo yani sharu nyama, big white. Baridi blaza da.
Unamwelewa huyu?
Mimi hata simuelewi.
Nikicha ndio.
Kwani nini?
Mhm.
Ni hapa nimewaelewa.
Hii unakula nini? Sema hebu tupa kwanza hii.
Mhm.
Nimewaelewa.
Umetuelewa kitu.
Eh,
Wote wawili au kati ya mmoja hapo hapa?
wawili.
Eh.
Unamaanisha threesome?
Eh.
Mm. Ni wewe bana. Haya, karibu kwetu.
Kwenu
Eh, twende.
kweli?
Mm.
Ah, mimi naogopa.
Tupo peke yetu.
Tupo peke yetu sisi ya nyumbani hamna hata mtu.
Eh.
Kweli?
Mm.
Eh.
Haya.
Huyo. Wewe. Yaani huyu jamaa huyu leo.
Wewe
Huyu leo huyu. Hey.
una bahati.
Yaani tungemfanya kitu asingesahau katika maisha yake. Unajua mimi nilikuwa nishaanza kumtia kidole kwenye macho.
Ungemtia kichwa.
Ningemtoa macho yote mawili. Hey. Yaani huyu achukuru yani.
Wewe
Muni mimi nimemkosa yule mwamba yule. Hebu niambie hichi kidali hichi yule kama mwamba kama ningemkamata yule.
wewe bantamu kama hili ungemweka hapa.
Mwanangu nimemkosa kosa babu. Ai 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 ai.
Tumemwachaje?
Yaani yule kama tungemkamata, yaani tungemtight yule. Sema hawa ndio wamekosea kwa sababu mpaka wanaingia naye, sisi tulikuwa tumeshtukia hapa vipu mtu huyu hapa. Umeona? Ndio mwamba akachomoka.
Ungemtia kichwa wewe.
Sasa yaani nakwambia ningemtia kichwa mara hizi.
Mara mbili.
Wala hatari ndugu yangu.
Eh, ndio wale.
Hatari mwanangu. Eh bwana, yaani mimi siamini kama ni mimi nimemkosa yule.
Sema nini? Haijaisha mpaka ishe.
Sasa tunampata tena yule.
Ataingia kwenye 18. Fresh basi.
Basi kama tunampata tena basi mimi niongeze washikaji wengine wawili ambao watabana kule mbele. Umeelewa? Yaani kama tata atakimbia sisi tunamtaitia, yaani kwamba wewe lazima akamatike babu.
Eh, ya.
Umeelewa lakini hivi mwanangu watu wawili tumefeli mwanangu.
Sio mimi inaniuma unajua mwanangu, inaniuma kinoma mwanangu yani.
Bwana
Yaani watu wa kichwa vizuri tu yule.
Nakwambia hivi yaani nakwambiaje yule vichwa viwili vitatu.
Unamtia kichwa, mtia kichwa tu. Ka. Eh.
Nakwambia unampaka mafuta, unamwacha, anajua basi. Unaona unashika nini?
Mashikani nani mashikani?
Hapo tena
Mashikani. Eh. Pumbavu.
basi poa mwanangu. Mimi ngoja.
Eh bana poa basi tena noma.
Au sio mimi ngoja nitembee huko.
Eh.
Ose, huyu ndo tushamkosa mshikaji wangu.
Fresh. Shamkosa huyo. Ila leo kichwa ningempata angegundua mazito sana.
Poa poa mwanangu. Da mwanangu angeumia sana.
Tia kichwa tu. Eh. Baridi bro.